Naitwa Dr. Delfina Mkenda, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kitengo cha wazazi Meta. Leo tutaenda kuongelea kwa ufupi kuhusu fistula na hasa fistula ya uzazi. Fistula ni nini? Fistula ni uwepo wa tundu lisilo la kawaida kati ya uke na njia ya mkojo au kati ya uke na njia ya haja kubwa ambavyo humpelekea mwanamke kutokwa na mkojo pasipoweza kujizuia au kutokwa na haja kubwa pasipoweza kujizuia au vyote kwa pamoja. Ni nini kisababishi cha fistula? Fistula, hasa fistula ya uzazi, kwa kiwango kikubwa inasababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu au kwa kitaalamu tunauita neglected obstructed labor. Na wakati mwingine fistula inaweza kutokea kwa sababu ya jeraha ambalo linaweza kusababishwa wakati mama akifanyiwa upasuaji wa mtoto au jeraha ambalo linaweza kutokea wakati mama akisaidiwa kujifungua kawaida kwa kutumia vifaa maalum. Ni jinsi gani ya kuweza kubaini fistula? Fistula inaweza kubainika au kuthibitishwa hospitali kwa wataalamu ambao wanatoa huduma, ambao hufanya uchunguzi maalum ili kuthibitisha uwepo wa fistula. Zipi dalili za fistula? Dalili za fistula ni kama zifuatazo. Kwanza, mama anatokwa na mkojo pasipoweza kujizuia. Mama anatokwa na haja kubwa pasipoweza kujizuia, au wakati mwingine unakuta mama anakuwa na harufu ya mkojo muda wote. Jinsi ya kutibu fistula. Fistula ni ugonjwa ambao unatibika na hasa hii fistula ya uzazi. Fistula inatibika kwa operesheni maalum ambayo hufanyika kwenda kuziba tundu ambalo limemsababishia mama kutokwa na haja kubwa au kutokwa na haja ndogo pasipoweza kujizuia. Je, fistula ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika? Fistula ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika. Zipo ngazi mbalimbali za kuzuia fistula. Ngazi ya kwanza na ya mwanzo kabisa ni kuhakikisha watoto wa kike wanapewa lishe iliyo bora ili pia waweze kuwa na nyonga ambazo zimekuwa vizuri. Na pia namna nyingine ya kuzuia ni kuhakikisha kwamba tunazuia mimba za utotoni na pia kuhakikisha au kushauri kuhusu matumizi ya uzazi wa mpango, na hasa kile kipindi ambacho tunashauri kwamba binti asubiri mpaka afikishe umri ambao unaruhusiwa kupata ujauzito. Na kwenye ngazi ya pili ni tunasisitiza kuhusu kuhudhuria kliniki hasa kwa wamama wajawazito ili waweze kugundulika wale wenye changamoto mbalimbali na waweze kupangiwa mpango maalum kama namna ya kujifungua. Na pia tunaweza kuzuia pia fistula na hasa fistula ya uzazi kwa kuhakikisha kwamba kina mama wote wanajifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma ambavyo vinakuwa na wataalamu ambao wanaweza kutoa huduma stahiki. Na kwa watoa huduma tunashauri hasa matumizi mazuri ya grafu ya uchungu ili kuweza kubaini changamoto kama uzazi pingamizi au uchungu pingamizi na kuweza kuchukua hatua mapema. Nini wito au ushauri wangu? Ushauri wangu ni kwamba kwa jamii, hasa wakazi wote wa Mbeya na hata mikoa ya jirani, kuwaambia kwamba huduma hii ya matibabu ya fistula pamoja na kuchanika msamba inatolewa katika hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kitengo cha wazazi Meta. Wapo wataalamu ambao wanatoa huduma hizi, na hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ikishirikiana na Fistula Foundation inatoa huduma hizi bure. Kwa hiyo mgonjwa atalipiwa gharama za matibabu, atalipiwa nauli ya kutoka huko alikotoka mpaka hospitali pamoja na nauli ya kurudi, na pia atalipiwa gharama za chakula kwa kipindi chote ambacho atakuwa hospitali. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya Pamoja na mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kwa wale ambao aidha wanafahamu watu ambao wana changamoto hizi waweze kuja hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kitengo cha wazazi Meta, kwa ajili ya uchunguzi pamoja na matibabu.